Kaka Kuona, kwa nini umenileta huku chooni? Tayari nimeshafanya usafi.
Nimekuambia kwamba hujafanya usafi, kwani unajitengenezea majibu katika kichwa chako? Mtu msikivu sikiliza kwanza, ili aweze kujua kile ambacho anachoambiwa na sio kutengeneza vitu ambavyo hajaambiwa katika kichwa chake, kwa sababu mtu msikivu anaposikiliza kwa makini, ndivyo hivyo atakavyoweza kutenda kile alichoambiwa kwa ufasaha. Lakini mtu ambaye anapaparika akielezwa kitu hawezi kuelewa. Sasa ninachotaka ni kitu kimoja, nataka mkojo wako.
Mkojo wangu kaka Kuona, unataka kuufanyia nini? Kaka Kuona, ni mambo gani hayo unayofanya? Hayo si mambo ya kishirikina.
Ninachotaka ni mkojo wako na sio vinginevyo. Sio uniulize maswali, unaniuliza maswali ya kazi gani? Nitakupatia sehemu ya kuweka huo mkojo na nitakupa hapa. Usije ukafikiri kwamba unaweza kuweka maji katika huo mkojo kwa sababu na uhitaji, na ndio kitu pekee ambacho kitaweza kunithibitishia kwamba wewe na ule daktari hamna mpango haramu wa kutaka kuniangamiza, hamna mpango haramu wa kuweza kutoa siri zangu.
Kaka Kuona, kama nimekukosea nisamehe, lakini mimi nilishasema toka awali, mimi na yule daktari hatuna kitu chochote zaidi ya kuniuliza maswali kuhusiana na ugonjwa ambao niliokuwa naumwa. Kaka Kuona, sijui ni kwa sababu gani unanifanyia vitendo hivi vya kikatili.
Huna haki ya kuweza kunipangia chochote ninachokitaka kukifanya. Ni kitendo gani cha kikatili ambacho unakijua? Wewe kingekuwa kitendo sio cha kikatili ungekimbia huko kutoka kwenye huko mjini. Wewe usitake kuniletea mchezo, la sivyo nitakurudisha katika kijiji chenu nikakukabidhisha mikononi mwa polisi. Fanya ninachokuambia, usije ukaniletea ujinga hapa. Weka mkojo huku na usijaze.
Walter, siko hapa kwa ajili ya kukubembeleza wala kukuomba kitu chochote. Niko hapa kwa sababu nataka unisikilize tena kwa makini kabisa katika akili yako. Nataka nikupe uhuru wako iwapo ukikubaliana na masharti yangu yafuatayo. Lakini iwapo ukikataa, tambua gerezani patakuwa ni nyumbani kwako, na wala sitoona huruma yoyote kuhusiana na hichi ambacho unachokipitia, kwa sababu sijawahi kuona huruma. Umepoteza mwanaume ambaye nilikuwa namtegemea kuliko kitu chochote, na alikuwa na kutunzia mtoto wako. Sasa ofa yangu ni hii: naweza nikaruhusu ukaachiwa na ukaondoka kabisa katika maisha yetu, na mimi pamoja na mtoto wangu sitotaka kukuona karibu na sisi. Lakini iwapo utang'ang'ania kuendelea kumwona ule mtoto na kumwambia ujinga, basi utaendelea kukaa huku.
Yaani mimi ndo unakuja unanipigia kelele namna hiyo? Unafikiri kwamba mimi najuta kuweza kuwa hapa gerezani? Siwezi kujuta hata dakika moja kuweza kuwa hapa gerezani. Kwanza ngoja nikwambie, hapa nina amani kwa sababu nina uwezo wa kula na kulala kuliko huko nje nilipokuwepo. Ni mpaka nifanye kazi, nihangaike, nigangamale. Nadhani hapa ningekaa muda mrefu zaidi, lakini huwezi kunitishia kuhusiana na mtoto wangu. Unajua miaka niliyopewa hapa ni miaka 2 tu, na ikiisha hiyo miaka 2 nitakuwa uraiani. Nitakuja kwa ajili ya binti yangu.
Sasa wacha nikwambie, wewe unajidai wewe ni jambazi mwenye akili timamu, umekutana na kichwa kibovu. Tayari umeshaharibu maisha yangu. Sitokuacha tena uyaharibu kwa mara ya pili, wala sitoacha uweze kuharibu maisha ya mtoto wangu aweze kujutia baba aliyekuwa naye. Na pia sikuwahi kukwambia wewe ni baba mtoto. Hiyo ulijitengenezea tu mazingira katika kichwa chako, na mimi ndo ambaye nilikuaminisha hilo. Lakini yule msichana sio mtoto wako, na ninakuahidi hautajakaa kumuona hata dakika moja. Hukumuona tokea anazaliwa, hukuwahi kumuona tokea anakuwa. Uje umuone sasa hivi? Labda sio mimi Meda.
Nichukulie kama mwanaume mpumbavu, lakini nitakwambia kitu kimoja. Walter hajawahi kushindwa. Ile ni damu yangu, itanifuata popote ambapo mimi nitakuwepo. Naweza mimi nisimwambie kwamba mimi ni baba yake, lakini akaja na kunifuata na kuahidi, nikitoka hapa, popote pale mtakapokuwa, kwa sababu naijua akili yako, nitakuja kumfata binti yangu. Ni vema binti yangu akaweza kutambua ana baba yake, na yule mzee hukuzaa naye.
Nafurahia kwa ajili yako rafiki yangu.
Kiukweli umepiga hatua. Kama yule bosi mwenye kichefuchefu ameweza kukukubali, maana yake ni kwamba wewe utafika mbali. Hata kama Ana atakupiga vita kiasi gani, bado utafika mbali. Lakini pia sioni sababu ya nyinyi kupigana vita. Huyo Bina mimi nilishaachana naye. Yeye Ana kama anampenda Bina anaweza kuendelea. Wala mimi sina kipingamizi chochote, kwa sababu Bina ni mtu mzima na maamuzi yake. Kama anaona hivyo ni sawa, acha tu waone hivyo. Ile hali ya vita mimi ya zamani ya kufanya vita, kwa kweli nikwambie tu rafiki yangu, nimeachana nayo. Kwa kweli Kibiriti Ngoma umebadilika. Inaonekana huko kijijini ulikokwenda kweli umejifunza mambo mengi. Hujaniambia lakini mama umemkutaje? Wanaendeleaje nyumbani? Baba yako? Niseme nini mimi jamani Melinda? Huko nyumbani kwetu ni kama ukanda wa Gaza. Yaani nikisema sijui ni mama yangu kila siku ni vita, kama unavyomjua asivyonipenda, na sikwenda tena na pesa. Jamani nimeteseka. Ukienda ukiuliza tu unakula nini, hayo majibu unayopewa, huishi kwa amani. Nimeamua kuja kujitafuta tena huku mjini. Nimetambua thamani ya babangu ambayo anapigania ili mimi niweze kufanikiwa. Nikaona namkosea baba yangu sana kwa ule upendo ambao anaonipatia, na ndio maana sasa hivi nimeamua kuja kivingine. Angalau sasa hivi hata ukipata kazi utaifanya vizuri, kama kweli umetoka huko na umejifunza mambo yote hayo. Kibiriti Ngoma niliyekuwa namjua ni Kibiriti Ngoma mwenye visasi, mwenye mdomo, lakini leo hii umebadilika kweli. Kwenda nyumbani kulikuwa kunahitajika ili uweze ukajifunza mambo mawili matatu. Karibu tena mjini. Naamini ukijipanga vizuri utapata kazi, na naamini safari hii hautofanya mchezo tena katika kazi, kutokana na yale ambayo umejifunza. Rafiki yangu, hapa nyumbani kwangu ni sawa na nyumbani kwako. Ni padogo lakini patatutosha sote mpaka utakapofanikiwa. Nashukuru sana Melinda. Ni marafiki wachache sana ambao wanaweza kukusaidia ili uweze kufikia malengo yako. Nisamee kwa yale ambayo niliyokusababishia, lakini nakuahidi kuanzia kesho nitaanza kutafuta kazi, na nikipata kazi nitaifanya kazi kama inavyotakiwa kufanyika. Nani huyo usiku huu? Kibiriti Ngoma, una mtu ambaye umemwalika hapa? Hapana, labda ukaangalie. Sina mtu yoyote ambaye nimemwalika hapa. Kwanza hakuna mtu ambaye anajua mimi niko hapa mjini. Oh, Bosiana, karibu, karibu ndani. Mbona unaishia hapa nje? Ndani wapi? Unasema pa kuweza kunialika mimi? Yaani katika hicho chumba kimoja nako naita ndani? Sikiliza nikwambie Melinda, tuache unafiki. Mimi sijaja hapa kwa ajili ya kuja kukaa katika hicho chumba chako kimoja ambacho kiko kama store. Bidhaa zako zote, mali zako zote unaziona. Wewe ni sawasawa tu unaishi store, hakuna sehemu ambayo unaishi. Lakini sikuja hapa kwa sababu ya hilo. Leo nimekuja kwa mengine. Wewe na binamu mnaongea kitu gani? Manake naona namna ambavyo mnavyofichiana fichiana huko na kuongea. Ana, nakuheshimu kwa sababu ulinitafutia kazi, lakini pia nakuheshimu kwa sababu wewe ni bosi wangu. Huna haja ya kuja hapa na kuanza kunitusi. Unaweza kuniuliza tu kwa utaratibu na nikakujibu. Sio kwamba nakugombeza, lakini hapa nilipo niko nyumbani kwangu. Hata kama ni chumba kimoja, hata kama ni nukta, hata kama ni choo, ni cha kwangu, nalipa kodi kwa jasho la kazi ambayo ninayofanya. Kwa upande wa Bina, mimi nadhani ungeenda kumuuliza Bina. Mimi ninachokifanya na yeye ni kazi tu ambayo ya zile faili ambazo mamake alinipa. Hebu usinitishie bwana. Unanitishia nyau mimi? Ni kazi. Una uhakika hicho unachokisema kwamba ni kazi? Sio umekaa pale unaanza kunipakazia mavi kutokana na rafiki yako Kibiriti Ngoma. Kwa sababu niko karibu na Bina, sasa mmeanza kuona wivu na kuanza kumchukua Bina katika kona yenu ili mradi tu asiweze kuwa karibu na Ana. Nikigundua ya kwamba kuna chochote kibaya ulichomwambia Bina, pale ofisini utapaona kama kituo cha polisi. Ana, kama una wasiwasi na mimi kuhusiana na swala la Bina, hupaswi kabisa hata kuwa na wasiwasi. Unaweza kwenda kwa Bina wewe mwenyewe na kwenda kumuuliza. Kwangu mimi Bina ni bosi kama ulivyokuwa wewe, ni kama alivyokuwa mama yake. Na kama una wasiwasi kwamba mimi eti naenda kuongea na Bina masuala ya Kibiriti Ngoma, sahau kuhusiana na hilo. Kibiriti Ngoma mwenyewe hataki hata kumsikia Bina. Yuko hapa mjini, lakini hajahangaika kwenda kumfuata huyo Bina. Amekuachia, endelea kula vile unavyotaka. Nadhani nimemaliza. Unaweza kuondoka.
Huwezi kunifukuza wewe. Unanifukuzaje mimi hivyo? Mimi ni levu yako? Nafanana na wewe? Unaniona nina tone la umaskini katika kichwa changu? Eh? Au wazazi wangu naona kwamba walichanga nauli nije huku mjini kuja kujitafuta kama wewe. Wewe kuwa na adabu. Stupid idiot. Toilet paper wewe. Baba yako yuko wapi? Na amekwambia kuhusiana na safari? Kwa sababu naona nimeleta viwa vijeshi nyumbani kwangu. Sasa nadhani msiba umeisha. Mtuachie sisi tuweze kulia kwa amani na tuweze kuliwazana mimi na mwanangu, huku tukijipanga namna gani ya kuweza kuendelea na maisha yetu. Kama ni kuzika tayari tulishazika na tuliwaita kwa ajili ya msiba. Na kama ni tanga mpaka sasa hivi hilo tanga litakuwa limeisha. Kwa hiyo tafadhali, nadhani babako atakuwa amekupa salamu zangu. Jamani, hata salamu hakuna kweli jamani, tunaambiana hivyo. Mimi ndio maana nilikuwa sitaki kuja. Unajua baba huyu kujipendekeza, kujivutavuta, sijui mjomba gani, mjomba kanzu. Dadangu, ngoja nikwambie, mimi hata kukaa hapa sitaki. Nikwambie tu ukweli dadangu. Mimi ninachotaka mimi kurudi nyumbani. Kwanza nimeacha penzi langu la moto. La moto mpaka linanichoma. Nataka nirudi nyumbani, mimi sijazoea kukaa hapa jamani. Angalau na mimi nikabembelezwe jamani. Nyinyi wengine mmeshazika ume zenu. Mmebaki na machozi tu vilio. Mimi wangu yupo, nataka nikambembeleze. Mimi salamu yangu itakusaidia nini wewe Kashishe? Itakusaidia kitu gani? Wewe unafurahia kabisa ule upuuzi babako anaofanya hapa. Yaani ananifanya mimi na mtoto wangu tuweze kuitilafiana. Ndo mtu pekee ambaye niko naye katika hii dunia. Alafu anataka kunitenganisha na mwanangu. Siwezi kumwacha hata dakika moja. Maadamu umesema kwamba unataka kuondoka, mimi nadhani iwe kesho. Kesho asubuhi na mapema. Nauli nitakupatia kwa sababu ile niliyoiweka pale nadhani babako ameshaimeng'esua. Sasa kesho asubuhi jiandae, utaondoka. Lakini tafadhali naomba uondoke na baba yako, kwa sababu ukimwacha hapa utamkuta polisi. Mimi nashukuru dadangu, kiukweli nashukuru sana. Mimi maisha mjini sijazoea, kila kitu gharama dadangu. Andazi la shilingi 20 tunauzua 100. Mimi sijazoea hali hiyo. Wacha tu niende kule kijijini nikaendelee na maisha yangu. Dadangu, bei baba nitamwambia, lakini unajua yule mzee siwezi kumlazimisha. Mwenyewe akishaamua mambo yake anafanya vile ambavyo anavyoamua. Kwa hiyo dadangu, mimi utanisamehe. Mimi nauli yangu mimi nipe mwenyewe. Usije ukamkabidhi baba, kwa sababu najua baba anaweza akaifanyia kitu chochote kile. Na akashajua huko mambo ya bichi kwenda kula vizuri. Huyo baba yako ataondoka tu. Ataondoka tu. Hana mahali popote pa kukaa. Hakuna mlango utakaofunguka kwa sababu yake. Eti aje akae asumbue watu hapa. Hatuwezi kumruhusu namna hiyo. Ye nani? Yaani anakuja nyumbani kwetu anakuja kutupangia. Kipindi kile Kisesa alikuwa anamfukuza, lakini safari hii mimi Meda mwenyewe nitamtupa huko nje. Bina, umemwona namna ambavyo Melinda anavyofanya kazi nzuri. Kwa kweli, kama ningekuwa najua nyakati zote kwamba Melinda anaweza kufanya hizi kazi vizuri, nisingekuwa nahangaika mpaka kwenda kumlipa mtu gharama zote hizo, wakati tuna mtu hapa anaweza kufanya kazi vizuri kabisa. Kwa kweli, huyu msichana ni wa kushikilia, ni lulu katika hii kampuni. Hatutakiwi kumpoteza, atatusaidia vitu vingi sana. Wafanyakazi kama hawa tunawahitaji katika kampuni yetu, na sio huyo msichana ambaye unasema kwamba ni mfanyaji kazi. Anafanyaga kazi nini? Mbona umeona faili lake ambalo amelileta hapa? Upuuzi upuuzi tu ameandika.
Ni kweli mama. Kiukweli Melinda amekaa chini na kuandika hiyo proposal vizuri. Yaani hata mtu wa kawaida akisoma ambaye hajui kuhusiana na kitu ambacho tunakwenda kukianzisha atakuwa impressed, na ndio kitu ambacho tunachokitaka hapa kwa Ana. Kwa kweli mimi sielewi mama, inanipa wakati mgumu hata kuweza kufikiria kwamba yawezekana kipindi kile labda ni Melinda alikuwa anafanya kazi na kumpatia file huyu Ana, kwa sababu Ana ni bosi, ni rahisi kuweza kupata access hiyo.
Sio ni rahisi mwanangu, ndivyo ilivyokuwa. Kwa sababu mimi nimeangalia namna ambavyo huyu Melinda anavyoandika proposal yake. Maana yake anajua in details ni kitu gani ambacho kinatakiwa kuandikwa katika hiyo kazi. Lakini angalia katika faili la Ana ambalo amelifanya yeye mwenyewe, namna ambavyo anavyoandika kuna uwalakini. Na kama uniamini mwanangu, toa proposal nyingine, wape kila mtu aje na idea zake tofauti, alafu utaniambia.
Bosi, samahani, sijui mna kikao, naweza kuzungumza na wewe mara moja? Kwa sababu nilitaka tuweze kuzungumzia kuhusiana na hilo faili ambalo nimelileta. Lakini sasa nimekukuta wewe na boss Bina, sijui kama tunaweza kuzungumza. Utatusamehe sana Ana, tuna kikao. Hili faili nitakuita, lakini kwa sasa hivi inabidi niongee na Bina. Kuna mambo ambayo tunataka kufanya mabadiliko. Tafadhali, nikiwa tayari nimeshamalizana na Bina, nitakuita ili tuweze kuja kuzungumzia hilo faili. Sawa bosi, hakuna shida. Muwe na wakati mwema.
Yaani kabisa na amepata nguvu mamu ya kuja kusema kwamba ongelee faili. Kwani hajui vitu ambavyo alivyoviandika ni vitu ambavyo haviwezi kutendeka, ni impossible. Ha? Au alikuwa anatusikiliza tu kwa sababu unajua tokea nimeanza kumpa cold shoulder na kutokuwa naye karibu, ni kama vile mtu ambaye anachunguza ni kitu gani ambacho kimekuwa sio cha kawaida.
Mwanangu, huyu msichana anaonekana ana tabia za ajabu ajabu. Kwa sababu anyway, tulikuwa tumeishia wapi? Tuachane na huyo msichana kwa sababu hatotusaidia kitu chochote hapa kwa sasa. Lakini kwa sababu atataka kudiscuss na mimi kuhusiana na hilo file, then nikimaliza hapa nitamwita ili nije nimwambie kwamba hii proposal aliyoiandika hata mtoto mdogo wa darasa la 7 akisoma ataona ni impossible kuweza kuifanyia kazi kitu cha namna hii. Sokomoko mzee wangu, nakwambia yani kumewaka, kumewaka, kumewamba moto, nakwambia tena moto huu sijui kama unaweza kuzimika. Meda kawa mkali kawa mbogo. Mimi nakwambia tena baba, nilikuwa nakwambia kila siku tuondoke hapa, sio kwetu baba. Huyu Meda anaweza kubadilika mahali muda na wakati wowote. Babangu kaonyele. Unajua kasemaje baba? Hataki kukuona. Kesho yani ukikaa hapa nitakukuta polisi. Na babangu unajua ukienda polisi sina mia kukutoa. Kwanza nitakaa wapi? Mtu mwenyewe kashakuwa mbogo namna hii. Twende nyumbani babangu.
Mimi nashangaa sana, kwa nini Meda anataka kumficha huyo mtoto ukweli kwamba baba yake ni jambazi? Sote tunajua baba yake amefungwa, yuko gerezani huko. Yaani ana kazi ya kumpakazia huyo mzee mwenye kichwa kikubwa ambaye amefariki kwamba mtoto ni wake. Na unajua ni kwa sababu gani? Anataka kujilimbikizia mali zote ziwe za kwake. Mwanangu, mimi kwa kumwambia ukweli Meda anataka kunifukuza. Lakini ipo siku yatamfika kwenye koromeo, atakuja kunitafuta. Atamtafuta Sokomoko yuko wapi, na atakuta nimefunga milango. Baba
Yangu hatukuzaliwa tajiri, hatukujaliwa mali, hatukujaliwa kitu chochote babangu. Sisi tuko tu hivi tulivyo, vidogo vya kwetu babangu, hivi vikubwa vya watu hivi vitakuja kukumbua. Wewe angalia tu mtu namna ambavyo anavyoangalia vibaya mkiwa mnakula. Huyu alikuwa anataka siku ambayo tumezika tumemaliza tuondoke. Baba, tunakaa kwa watu tu. Mwenyewe akituona tumekalia vitu vyake anatuona kama tumechukua nafasi kubwa. Baba, mimi kesho kibomba naondoka. Baba yangu. Wewe kama utaamua kubaki baba, utakayokutana naye huku nyuma, usije ukanitafuta. Kasheshe mwanangu uko wapi? Mimi nitakuwa kwa bwanangu, unamjua tena. Nitakuwa nimemkumbuka.
Kasheshe, hata mimi mwenyewe katika serikali ya kichwa changu nimeshakaa nikasema kwamba wacha niondoke, kwa sababu najua hata hao ndugu wa huyo Kisesa wakaja kugundua kwamba ndugu yao aliuawa na mwanamke ambaye amemuua ndiyo aliyokaa katika nyumba ya Kisesa. Huyu mwanamke hatokaa kwa amani. Sasa wacha nikwambie kitu kimoja Kasheshe, kesho asubuhi na mimi nimo narudi kwangu. Angalau nakula marage, angalau nateseka, napigana vita na wanakijiji, lakini nina amani, ni nyumbani kwangu. Hapa mimi mwenyewe nimechoka kutupiwa maneno.
Huo ndo uamuzi babangu. Huo ndo uamuzi. Yaani huo uamuzi ulioamua ni uamuzi wa maana. Sasa Mage, pesa yote hiyo shilingi 400,000 mwanangu. Una uhakika kweli unataka kusoma Mage? Manake wewe na huyu ndugu yako Mira naona mnakaa mnaongea kimepanda kimeshuka. Msije mkakuta mnataka kufanya vitu vya aibu. Huyo mfadhili akaja hapa akawa anataka kuona vitu ambavyo mmefanya, alafu akawakuta hakuna chochote, kumbe mlikuwa mnataka tu kula pesa yake. Mwanangu, nakujua wewe na pesa ni kama vile zimegandana katika nguo zako. Sasa niambie ukweli, manake ndugu yako yuko huko nje anakazana kupiga simu.
Tatizo lenu mamangu, hamniamini. Yaani mimi siaminiki jamani, siaminiki hata kidogo. Mama, mimi nimeamua kwenda shule kwenda kusoma na nimesema nitasoma. Kama mfadhili atakubali kweli kulipa ada, mamangu mimi nitasoma, nitafanya kitu ambacho ninachokitaka na nitakuja kukubadilishia maisha. Mimi huyu huyu Mage mnayeniona kichwa kibovu, Mage sieleweka, Mage siyotambua, Mage sijui nini, lakini mimi huyu huyu nitafanya chochote kile kinachowezekana mamangu. Kama mwanangu umeamua kwenda shule kwenda kusoma, kiukweli mimi nafurahi na nakuombea mwanangu, milango yote ya baraka ikapate kufunguka kwako, kila unachokiomba kikapate kufanikiwa. Sio kwamba sikupendi wala sikuamini Mage, mimi nakupenda sana, kwa sababu katika watoto ambao wamenisaidia huku nyumbani ni pamoja na wewe. Wewe yani umeibeba hii nyumba kama wewe ndiye mzazi wa familia. Siwezi kusahau hilo mwanangu, nakuombea. Hayo sasa ndo maneno mama yangu, tunaweza kuongea kuanzia hapo. Mimi nimeamua mama yangu, moyo ninao mama yangu. Yaani nililala nikaota ndoto nikajiona, mbona nalalia utajiri jamani? Mimi nalala wakati nina kipaji, naweza nikafanya mambo mengi sana, nikaweza kuwa tajiri na kujikomoa kimaisha. Mamangu, kufungwa mlango mmoja mwenyekiti aliyoufunga, eti mimi nimaanishe kwamba nikumbate mikono nikae hapo niweze kusubiria kumlilia lilia mwenyekiti aweze kufungua mlango wa pili. Mimi naweza nikavunja nikaingia na nikaweza kufanikiwa mamangu. Na hicho ndicho nitakachokifanya. Nataka nifanikiwe mbele ya watesi wangu, mbele ya macho yao waweze kuniona. Wamenifungia mlango, lakini Mungu atakuwa ameninyanyua zaidi.